Tambua uwepo wa vijana wenzetu pamoja na ndugu zetu na dada zetu, vijana wa skauti.
Vijana wa skauti mumepoa.
Tutamkaribisha mwakilishi wa idara ya uguzi na ukunga kwa ajili na yeye kutoa nasaha zake mbili tatu. Ni wizara ambayo tunafanya kazi nao pamoja, si ndio? Mpaka tumefikia hapa leo, wao ndio wakuu wetu wanaotuongoza wapi tupite, wapi tufanye kipi kitufanye, sawa? Kwa hiyo tutamkaribisha na yeye tumsikilize maneno yake mawili matatu.
Vijana wii, ndugu mgeni rasmi, kwa kweli tuna furaha kwanza tayari, hata kama kauli mbiu yetu inayosema tembea, pima, epuka, elimika, changia damu kuokoa maisha ya mama na msingizi wa vijana ni mama na jamani, kiu ya Zanzibar yetu na kiu ya Mheshimiwa Rais ni kupunguza vifo vya mama na watoto.
Mama mjamzito na mtoto.
Kwa hiyo tujitokezeni kuchangia damu kwa kuokoa maisha ya mama na haya. Asanteni sana.
Sasa hivi tutaenda kumsikiliza mwakilishi wa OCD wilaya ya Mjini ambao tupo nao bega kwa bega kuanzia jana, leo, kesho mpaka tunamaliza event yetu, na sio kumaliza tu kwa kwamba watatuacha mkono, bali tukimaliza ndio wataendelea kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tunamkaribisha mwakilishi, bila ya wao nchi yetu haiwezi kuwa salama. Sawa? Awi awa awi awa.
Kwa majina anaitwa Abdallah Muhsin, ni mkaguzi wa Jeshi la Polisi wilaya ya Mjini. Kwa niaba wa mkuu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Mjini OCD, anawasalimu sana na anawapenda sana. Nani na nani hayuko tayari kuchangia damu?
Sote tupo tayari.
Sote tupo tayari, eh?
Ndio.
Manake tunapochangia damu kuna faida gani ambayo inapatikana? Kuna watu wataokolewa maisha yao kupitia ile damu. Kweli si kweli? Kama maisha ya watu yataokoka, maana yake nini? Tumetengeneza jamii yenye nini? Yenye afya. Jamani, ndivyo sivyo? Kwenye hili la kuchangia damu, kwenye hili la kuchangia damu, Jeshi la Polisi wilaya ya Mjini tutatumia nafasi hii pekee kabisa, na sisi tutaandaa zoezi maalumu la Jeshi la Polisi wilaya ya Mjini kuchangia damu, na tutawaalika ZANSEED, tutawaalika na nyinyi vijana wote, tunaomba mjitokeze siku hiyo. Vijana safi. Kwa hiyo wale watu wa damu salama wajiandae na wao kupokea mwaliko wa Jeshi la Polisi kuja kuchukua damu za kutosha ambazo naamini zitakuwa safi na salama.
Safi.
Awi awi. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena ZANSEED na niwapongeze kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Mjini, na pamoja na hayo tuko tayari kushirikiana nao. Asanteni sana.
Kasema tufiki mbale.
Baada ya kusikia salamu fupi kutoka kwa mwakilishi wa OCD wilaya ya Mjini, vile vile OCD wilaya ya Mjini anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Mjini, si ndio? Kwa hiyo pia salamu tumezipokea, si ndio? Ndio. Ushauri wangu kwa jamii ya ujumla, tusiogope askari, sawa? Ukiwa unaogopa askari, basi wewe ni mhalifu. Sijui tumefahamiana? Anayemwogopa askari ni nani? Ukiwa wewe sio mhalifu, upo salama, una amani, huwezi ukamwogopa askari, si ndio? Na ndio maana tumekutana nao hapa leo, sisi sio wahalifu, si ndio? Ndio? Tumepokea salamu zenu. Naenda kumkaribisha mgeni rasmi. Baadhi ya wawakilishi tuliokuwa tupo nao pamoja leo wataenda kuongea kesho wakati wa ghafla ya ufungaji muda wa jioni. Awi awi, DJ mkaribisha mgeni wetu rasmi.
Kasema tufiki mbale.
Vijana oye! ZANSEED safi si safi? Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kukutana hapa katika bonanza hili lililoandaliwa na ZANSEED Lakini vile vile nitambue uwepo wa mwenyekiti wa ZANSEED, mwakilishi wa OCD na wote tuliokuwepo hapa. Assalamu alaikum. Niseme tu kwamba nimefarajika sana siku ya leo kuja kujumuika nanyi katika shughuli hii ambayo inagusa maisha ya kila mmoja wetu. Maisha yetu sisi kama binadamu yapo katika maeneo matatu, maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, binadamu unapozaliwa unafurahi, lakini eneo la pili, binadamu unapokufa, unapoolewa au unapooa ni siku yako ya furaha. Lakini eneo la tatu, unapokufa, ambayo hiyo ndio inakuwa hatima ya maisha yako. Lakini unapozaliwa maisha yako mpaka unafikia kufa, unatakiwa uwe na afya bora. Na ZANSEED niwapongeze sana katika kuhakikisha kwamba kipindi hichi chote cha maisha ya mwanadamu na nyinyi mmekuwa sehemu ya kuyagusa katika kuhakikisha mnapunguza vile vifo vya wamama wanaozaliwa, vya mama wanapojifungua kwa kupoteza damu, watu wanaopata ajali na wengineo. Leo mmeandaa bonanza hili. Bonanza hili nimeona kuna watu wa blood kuchangia damu. Watu wanachangia damu, lakini damu ile itakwenda kunigusa mimi, isiponigusa mimi itakugusa wewe. Lakini mkiangalia mzunguko wa maisha yetu sote, basi kuna mtu isipokuwa wewe, jirani yako, kama si jirani yako, shangazi yako, mjomba wako, lakini itatugusa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuomba sana vijana na jamii inayotuzunguka, twende tukachangie damu, lakini twende, kuna huduma mbalimbali pale za kupima ili tukajua afya zetu, basi twende tukapime ili kuweza kujijua afya zetu.
Usinitikise.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza walimu wetu waliokuja kutufanyisha mazoezi.
Ile mikoba kule jamaa cheni.
Mazoezi ni sehemu moja nzuri ya kujijenga kiafya. Mimi mwenyewe leo nimefarajika na kipindi kirefu sijafanya mazoezi kutokana na shughuli zangu za kisiasa, lakini leo nimefanya mazoezi, alhamdulillah, nimetoka jasho vizuri. Kwa hiyo niwahusie sana viongozi na niwapongeze jeshi la polisi kwa namna ambavyo mnashirikiana na jamii, na hivi ndio inavyotakiwa. Vyombo hivi vya ulinzi na usalama vinatakiwa viwe karibu na jamii ili kuweza kujua jamii ina nini na nini kinaendelea katika jamii, ili kama kuna kiashiria chochote hatarishi katika taifa letu, basi iwe rahisi kwa wao kukigundua na kukifanyia kazi. Kwa hiyo niwapongeze sana jeshi la polisi kwa namna ambavyo mnashirikiana na jamii, lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza sana ZANSEED, na hasa hasa nikupongeze mwenyekiti, ni kijana mdogo. Sisi vijana tukiwezeshwa tunaweza, na vijana tunatakiwa tuwe wabunifu. Sio kila kitu kifanywe na serikali. Vingine kama sisi tunaweza tukaandaa miradi tofauti tofauti katika kuhakikisha tunaisaidia jamii, lakini pia tunaisaidia na serikali. Mimi mwenyewe nilianza kama huyu, pirika zangu nilikuwa ni hizi hizi, lakini nashukuru jamii ikaniona, serikali ikaniona, ndipo nikaamua sasa hivi niende nikagombanie nafasi za juu katika kuwakilisha wananchi wangu kwenye baraza la wawakilishi. Kwa hiyo niwahusie sana vijana, msikate tamaa, hakikisheni kwamba mnaisaidia nchi yenu, mnaipenda nchi yenu na mnakuwa wazalendo katika taifa lenu. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba sana tuendelee kuitunza amani ya taifa letu. Amani hii tuliyokuwa nayo ndiyo msingi wa leo tunaendelea kufanya haya mabonanza. Amani tuliyokuwa nayo ndio msingi, unaona gari zinatembea, hakuna watu wanaotushikia mabastola, hajauliwa mtu, hajapigwa mtu, wala hatujaikwa ndani. Kwa sababu gani? Tuna amani. Kwa hiyo amani ndio msingi wa maendeleo kila kitu katika taifa letu. Kwa hiyo niwanasihi sana, unaweza mtu akawashawishi mkaipoteza amani kwa dakika 5, lakini ikawachukua miaka 10, miaka 5 kuirejesha amani mlioipoteza ndani ya dakika 5. Kwa hiyo niwanasihi sana katika maisha yetu yote tusije tukashawishika kwa namna yoyote ile, kwa matakwa ya kisiasa, kiuchumi, kijamii. Mtu asikushawishi ukaharibu ya amani ya taifa lako. Leo tuiangalie Kongo, tuiziangalie Sudani, tuziangalie nchi kama Libya, tuangalie Gaza, wametumia muda gani kuirejesha amani ambao waliipoteza Kwa masaa au kwa dakika tu. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuwa na uchungu na taifa letu. Inapoharibika amani, basi hata mfumo mzima wa kiuchumi nao huharibika, kwa sababu uingizaji wa bidhaa katika taifa letu utakuwa mgumu, kwa sababu hakuna amani. Bei za vyakula zitapanda, watalii katika taifa letu hili watapungua. Manake watalii wakipungua, fedha ya kigeni inapotea, mzunguko wa fedha katika nchi yetu unapungua. Kwa hiyo ninawasihi sana vijana wenzangu, tuendelee kutunza amani, tudumishe amani. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo karibu na sisi. Endapo tutahisi kuna kiashiria chochote cha uvunjaji wa amani, basi tutoe taarifa kwa haraka kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kushughulikia. Dkt. Mwinyi kila siku anatunasihi tuendelee kuitunza amani. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, asanteni sana. Naomba mwenyekiti nirejeshe maiki kwako.
Asante, asante sana mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Rashid Saidi, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya ZANSEED Foundation. Njia tunazotumia kuhamasisha kuja kuchangia damu kupitia matangazo tunazoweza kuweka katika social media zetu, vile vile ni matangazo tunakuwa tunatangaza kwenye vipindi ama interview tunazofanya kwenye vipindi, vile vile kupitia mabango yetu na mabana yetu tunayokuwa tunasambaza katika mitaani. Lengo letu kuu katika kumaliza shughuli yetu, kama inavyosema kauli mbiu yetu, tembea, pima, elimika, changia damu kwa maisha ya mama mjamzito na mtoto. Tunataka baada ya kumaliza event yetu hii tumeweza kuokoa mama wajawazito na watoto, na sio hao, na wote ambao hawana damu ya kutosha, kuanzia idadi ya watu 300 kwenda mbele. Bi maana kwamba tukiweza kuchangia chupa 100 leo za damu, tumeweza kuchangia wagonjwa 300, kwa sababu chupa moja ya damu inaponesha wagonjwa watatu wa damu. Hivyo naamini na sisi tutakuwa ni miongoni mwa chachu ya mabadiliko ya jamii. Nashauri kwamba vijana ama jamii ilikuwa hawajafika katika eneo hili waje kwa wingi. Fursa hii sio ya kukosa. Imetokea leo kwa upande wetu sisi wa ZANSEED, haitokei tena mpaka mwakani mwezi kama huu. Kwa hiyo nawashauri jamii kwa ujumla waje, huduma zote hapa tunazotoa ni bure kabisa.
Kwa majina naitwa Gharib Ali Masudi, natokea Ampola Tasakta Hospital nikiwa katika kitengo cha marketing. Leo tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja kujumuika na wenzetu wa ZANSEED katika kongamano lao hili la kutoa afya kabisa za bure pamoja na uchangiaji wa damu salama bure. Ushauri wangu kwa vijana, tushirikiane na ZANSEED, lakini pia waweze kusogea katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupima afya zao bure pamoja na kuchangiaji wa damu.
Dr. Shuweikha Salum Halfan ni afisa mkuu wa elimu kwa walipa kodi na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ofisi ya Zanzibar. Leo tupo hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika kuadhimisha siku ya afya kupitia kikundi chetu cha vijana cha Umoja wa Vijana ambao wamejipanga, ambacho kikundi chao kinaitwa ZANSEED. Na leo vijana hawa wameanzisha siku maalum kwa ajili ya kupima afya ya jamii, kwa sababu wanaona ya kwamba kodi ina mchango mkubwa katika kuleta huduma ya afya kwa jamii, na wao ni miongoni mwa wanafunzi wetu wa vilabu vya kodi ambao tulikuwa tunawafundisha katika mashule mbalimbali. Baada ya kumaliza shule wameunga hichi kikundi kwa ajili ya kuendeleza kutoa elimu ya kodi kwa jamii katika kutoa huduma mbalimbali pia za kielimu. Na kwa leo mahususi wameandaa shughuli hii ya kupima afya kwa jamii ili kuongeza afya na ustawi wa jamii yetu, wakiamini kwamba vijana wakiwa na afya njema basi ndio watapata uwezo wa kujenga na kuendeleza shughuli za kiuchumi hapa nchini kwetu. Lakini pia kama tujuavyo kwamba serikali ina jukumu kubwa la kutoa huduma ya afya kwa jamii, na kodi ndiyo chanzo bora cha mapato ya serikali katika kutimiza shughuli hizi za kutoa huduma ya afya kwa jamii. Kwa maana hiyo tupo pamoja na vijana hapa, na kimsingi tunapenda kuwasihi sana vijana wapende kujishughulisha na shughuli mbalimbali na wasikae tu, lakini pia waepuke mihemko mbalimbali ambayo inaonekana sasa hivi katika mazingira yetu, na wajiweke pamoja. Na sisi kama TRA tumeanzisha dawati maalum kwa ajili ya kuwasaidia vijana ili kuwapa elimu ya kodi na kuwashauri namna gani wanaweza kuanzisha biashara mbalimbali na namna gani wataweza kupata fedha kwa ajili ya kuendesha biashara zao, ili wakifanya biashara na wao wataweza kuchangia kodi na kuleta maendeleo kwa nchi yetu.
Tunawakaribisha sana katika banda letu la TRA hapa kuja kupata elimu ya namna kuanzisha biashara. Watapata TIN number. TIN number hizi jamani zinatolewa bure, vijana na watu wazima mbalimbali, kina mama, kina baba ambao wanataka kuanzisha biashara mbalimbali. Tunawakaribisha katika banda letu hapa Mnazi Mmoja. Tutakuwepo leo na kesho. Kwa maana hiyo tunawakaribisha sana katika banda la TRA. Wafike hapa tuungane pamoja na vijana wetu wa ZANSEED ili kuendeleza afya ya jamii. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwanamkasi Azizi, ni mfanyakazi wa kitengo cha damu salama hapa Zanzibar. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kukutukutanisha tena hapa katika hili bonanza ambalo limeandaliwa hapa katika yaani kutuwakilisha na sisi katika uchangiaji wa damu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya uchangiaji wa damu. Tuna vigezo vyetu ambavyo tunavihitaji katika uchangiaji wa damu. Ili mtu atoe damu, kwanza lazima awe na umri wa miaka 18. Pili, awe amefikisha uzito wa kilo 50. Tatu, kuna vigezo ambavyo anatakiwa kukidhi kama vile mfano labda presha yake iko juu, hawezi kutoa damu. Imeshuka, hawezi kuchangia damu. Ana maradhi ambayo ni sugu, kwa mfano kama kisukari, ukimwi, kensa, huyo hawezi kutoa damu. Damu inahitajika kwa haraka kwa sababu wanaohitaji wenye uhitaji ni wengi. Ni wengi, kuna wazazi, kuna wanaopata ajali, kuna watoto wadogo, wote hao wanahitaji damu. Na ndio maana tunafanya hiyo kwa haraka kwa sababu lazima iwepo, kwa sababu hatuna kiwanda cha kuzalishia damu. Damu tunaipata kupitia kwa wananchi, ni sisi wenyewe binadamu wenyewe. Mimi nawaambia vijana waje wachangie damu, kwa sababu kuchangia damu kwanza unajua afya yako. Sisi kama pale kituoni kwetu kuna magonjwa ambayo tunakupimia bure, ambayo ukienda hospitali nyingine unatakiwa utoe pesa, lakini pale tunachangia bure tu. Kwa mfano kama ukimwi, hiyo kaswende, grupu lako la damu utalijua, hepatitis B ambayo ndio homa ya ini, wote vile utavipata bure, majibu yako yani utapata bure. Ukienda sehemu nyingine utachajiwa pesa. Pia utakuwa umepata faida, umekuwa mwanachama pia, kwamba hata ukiwa na mgonjwa wako ni rahisi, kwa sababu nakupa kadi, ni rahisi wewe kuja kupata damu kwa urahisi, kwa sababu utakuwa una kile kikadi, ushakuwa mwanachama.